Karibuni sana waandishi wetu wa habari katika kikao chetu cha maandalizi press. Tumefanya na timu moja ya Simba iliyoweza kufanikiwa kutokea katika kikao chetu, lakini timu yetu wenyeji Kagera Sugar kwa masikitiko imepata ajali ikiwa njiani inatoka Kagera Sugar kuja katika place, kocha na wasaidizi wake. Kwa hiyo bado wako sehemu ya tukio. Tunaendelea kuwasiliana nao. Kwa hiyo tunaomba tuahirishe place yetu kwa siku hii ya leo ya Kagera Sugar, lakini taratibu nyingine zitafanyika na bodi ya ligi. Labda kingine tupende kuwaeleza mchezo wetu utachezwa kesho majira ya saa 10 kamili katika uwanja wetu wa Kaitaba. Viingilio vyetu katika mechi ya kesho, jukwaa kuu ni 20,000, majukwaa yaliyosalia yanaupamba uwanja wa Kaitaba ni shilingi 10,000, na maandalizi yanaenda salama. Matchcom wameshafika, marefari wote wa mchezo wameshafika, na tiketi tunavyoongea zimeshaanza kuuzwa katika vituo katika makao makuu ya TTCL mjini Bukoba, soko kuu, na katika uwanja wa Kaitaba.
Umetaja swala la ajali hapo, pengine uhakika wa mchezo.
Uhakika mchezo upo kwa sababu aliyekuwa anakuja ni kocha na captain. Lakini ajali sio kubwa sana, ni ya kidogo, lakini of course ajali inakuwa ni ajali, lakini uhakika wa mchezo upo. Sio timu nzima kwamba ilikuwa inakuja kwenye place.
Tunaomba tukumbushe katibu jina lako.
Na?
Tunaomba tukumbushe jina lako.
Kwa majina naitwa Lamini Abdul, katibu wa chama cha soka mkoa wa Kagera.
Kwa maana hiyo katika hiyo ajali hakuna taarifa ya mtu yoyote aliyeumia, moja, lakini mbili, zungumza na mashabiki wanakwenda kutumia miongoni mwa viwanja bora kwa hivi sasa, uwanja wa Kagera waende kutumia kwa usalama, lakini wahakikishie kwamba ni miongoni mwa viwanja ambavyo ni salama kwelikweli.
Kama unavyojua ndugu mtangazaji, mwandishi, uwanja wetu wa Kaitaba ni uwanja wa kisasa, uwanja wa nyasi bandia. Hauna shida yoyote, ni katika viwanja bora katika nchi hii, na tunaomba washabiki wajitokeze kuisapoti timu yao. Kama unavyojua, hii ndio mechi yao ya mwisho katika mzunguko wa kwanza. Hii ni raundi ya 15. Baada ya hapo watakwenda kukutana na Yanga raundi ya pili. Na swala la ajali ni kwamba sio ajali kubwa sana, wanaendelea vizuri, lakini ikishakuwa ajali kidogo gari inapata matatizo, kwa hiyo wanaendelea kurekebisha, ndio maana tunasema ni ajali, lakini mechi iko pale pale. Waliokuwa wanakuja kwenye press alikuwa ni kocha na captain wa timu, lakini na wote wako salama japokuwa imepatikana ajali.
Mageti yatafunguliwa saa ngapi, mheshimiwa?
Mageti siku ya kesho yataanza kufunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi na tiketi zimeshaanza kuuzwa mdau. Tunawashukuru sana.